Asante Bwana wetu na Mwokozi wetu. Yanawezekana kwa Mungu. Amen, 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 amen. Haleluya. Tukiwa tumesimama, chukua neno la Mungu tulisome leo tukiwa tumesimama, hapana tukiwa tumekaa, tukiwa tumesimama. Simama tusome neno la Mungu na baadaye ndipo tutakaa. Biblia inasema Torati ilipokuwa ikisomwa watu wote walisimama ili walisikie habari na maneno ya Torati. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuja kwenye ibada ujue ya kwamba umekuja mbele za Mungu. Na ibada lengo lake ni kutetea watu walioshiriki ibada. Wakati Israeli walipokuwa na adui, walikuwa wanafanya ibada, na ile ibada ilikuwa na uwezo wa kuondoa adui kwenye miji yao na kwenye njia zao. Sijui kama unanielewa. Ibada huwa ndio inatetea watu mbele ya maadui zao. Angalia Yosafati alipoona adui ameinuka, wakaenda kufanya ibada ndani ya hekalu, adui akashindwa. Angalia Hezekia alifanya ibada wakati Senakeribu maadui wamefika kwenye mlango, lakini ibada ikachanganyisha mipango ya adui. Haleluya. Sasa unajua kuna msemo ya wapagano ambao wanasema tunaenda kwenye ibada yetu ya kawaida. Huu ni msemo wa kipagano, wa kidini. Lakini ibada yoyote ikifanywa ina uwezo wa kukuondolea adui hata kama amefika kwenye mlango wako katika jina la Yesu. Haleluya. Leo hii ibada hii itaenda kuponya maisha yako katika jina la Yesu, kwa sababu umekuja kwenye ibada, umekuja kufanyia Mungu ibada. Ibada hii italeta solution ndani ya maisha yako, italeta suluhisho. Maombi yako ambayo utaomba leo yatamuondoa adui kwenye milango ya maisha yako, kwenye milango ya kazi yako, kwenye milango ya watoto wako, kwenye milango ya afya yako. Kama unaamini shangilia zaidi ya jirani. Tuko kwenye ibada, hatuko kwenye kilio, hatuko kwenye matanga.
Yes.
Tuko kwenye ibada. Ondoa hofu, ondoa hofu, ondoa hofu. Hata kama tuko jinsi hivi, kesho kutwa na kesho kutwa tutakuwa na mamilioni ya watu hapa katika jina la Yesu. Wewe usijali, hivi ni vita tu, tutavishinda katika jina la Yesu, tena kwa shindo kubwa katika jina la Yesu. Kila huduma huwa na vita, lakini mwisho tutashinda katika jina la Yesu. Unajua, ungekuwa siku za Musa ungerudi nyuma, kwa sababu wale watu walirudi nyuma. Wale Musa aliongoza walirudi nyuma walipoona vita. Musa akawaambia wakati wa kwanza kwamba Mungu ameona mateso na taabu yenu. Kwa hiyo watu wakaamini na wakamwabudu Mungu. Lakini walipozidishiwa utumwa, walipozidishiwa mizigo, wakamwambia Musa, Musa, Mungu akuangalie, maneno yako yametutesa. Kwa hiyo watu wakashimama kinyume cha Musa. Hawakuelewa vita vya ukombozi. Walifikiria kwamba tu wataenda hivi. Shetani hawezi, ana faida ndani ya wanadamu, hawezi kumwachilia mtu. Ndio maana unatakiwa ukihubiri mtu umuombee na umuhubiri mara tena, usiangalie anayosema, sababu ni Farao anasema ndani yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiwa hapa, amini Mungu, kila kitu kitavaa mwili katika jina la Yesu. Tusome neno la Mungu kwenye Wafalme wa Pili mlango wa 7 mstari wa 9. Ni hapa tusome neno la Mungu. Na wale wanaotufuatilia kwenye mitandao, unaweza kubonyeza, unaandika MERVN TV au Mtume Msafiri Baraka. Utatupata kwenye YouTube yetu, una subscribe, unaandika, unabonyeza pale kuliko na kengele na utakuwa umejiabone kwa MERVN TV na utapata ujumbe zetu mbalimbali ambazo zinakuwa kwenye YouTube. Na walioko hapa, kama una simu kubwa, endelea kutufuatilia kwenye vyombo vyetu vya YouTube. Unaandika MERVN TV au Mtume Msafiri Baraka, hapo mara moja utakuta mambo yote yanajileta na utakutana jumbe mbalimbali zitakujenga. Tunataka tuwe wengi, maelfu za watu ambao wanatufuatilia. Usiwe hapa na hauyajiabone ku channel yetu, kwa sababu ile nayo ni sehemu ambayo itaendelea kuimarisha maisha yako kiroho na katika mambo ya neno la Mungu ambalo tunaendelea kulifundisha kwenye YouTube. Kuna watu wanatufuatilia dunia nzima kwenye MERVN TV na kwenye Consolation TV na wengine kwenye Rebi TV. Watu wengi huwa wanatufuatilia katika mitandao mbalimbali katika neno la Mungu. Kwa hiyo ujue ya kwamba ni wengi na mamilioni za watu ambao wanatufuata duniani kote. Katika neno la Mungu, Wafalme wa Pili mlango wa 7 mstari wa 9, ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza kimya tukingoja pambazuko, madhara yatatupata. Basi na tuende tukawaambia watu wa nyumba ya mfalme. Turudie kwa sauti kubwa sote, mstari wa 9. Ndipo wakaambiana, haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza. Hata mkingoja hata kupambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Twende katika Yohana mlango wa 4. Habari njema ya Yohana mlango wa 4 na mstari wake wa 31. 31, 31 katika Yohana 4 mlango wake ule 31. Huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabi, ule. Huko nyuma wanafunzi wakamwambia wakisema, Rabi, ule. Akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Basi wanafunzi wake wakasema, je, mtu amemletea chakula? Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki ninacho, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Hamsemi ninyi bado miezi 4 ndipo yaja mavuno? Tazama, mimi nawaambia, inueni macho yenu muyatazame mashamba ya kuwa ni meupe, yamekwisha kuwa meupe na tayari kwa mavuno. Na yeye avunaye hupokea mshahara na kukusanya matunda kwa uzima wa milele, ili yeye apandaye na yeye avunaye wapate kufurahi pamoja. Sema mshahara. Ka. Nataka nifundishe jinsi ya kutumikia Mungu Na kufikia mafanikio na baraka na majibu ya maombi yako. Jinsi ya kumtumikia Mungu na kupokea ahadi na baraka za Mungu. Jinsi ya kumtumikia Mungu na kupokea baraka za Mungu na mafanikio na majibu ya maombi yako. Vitu karibu nne. Amen. Tusipojua hapa au vitu hivi, watu wengi huwa wanamlaumu Mungu. Najua baada ya wewe kuokoka, baada ya wewe kusamehewa dhambi, baada ya wewe kufunguliwa, na unakaa karibu mwezi moja kwenye miguu ya mitume wakufundishe, unahitaji kujua kila unatakiwa kufanya ili vitu vianze kuzaliwa, vianze kuzaliwa katika maisha yako. Na kama utajua, utaanza kuambia Mungu, utaanza kufunga na kuomba. Mahali ambapo ungeingia kwa wepesi unafunga, lakini ukimaliza kufunga unabaki yule yule, kwa sababu hujui mlango wa kuingilia kwa kitu fulani kukipokea kwa Mungu. Hujui. Kila kitu kwa Mungu kina mlango, na ule mlango ukipitia utakipokea, na ule mlango ukiukosa hautakipata. Haleluya. Hata ukitaka ulinzi ya watoto lazima upitie kwenye lango la neno la Mungu. Na kama upitie kwenye lango la neno la Mungu, taangalia unashambuliwa kiuzao. Hata biashara lina lango, lina njia, na lile njia kama hauipitie utashambuliwa kwenye kazi wakati unaomba, kwa sababu upitie kwenye ile njia ambayo imetakiwa uipitie kwa lile lango la kazi. Hata kwa afya kuna lango la neno la Mungu, na lile neno na lile lango kama ulipitie utashangaa afya inazorota. Na unajiuliza, je, Mungu, mbona mtu wa Mungu anatangaza uzima, anatangaza uponyaji, anatangaza ishara zinawapata wengine, zinaniacha mimi? Kwa sababu wewe hujaingia katika ule mlango. Haleluya. Hawa wanasema haya tunayofanya siyo mema, haya tunayofanya siyo mema, hiki tunachokifanya hakipendezi, hiki tunachokifanya ni kosa. Maana leo ni siku ya habari njema, maana leo ni siku ya furaha, maana leo ni siku ya ukombozi, maana leo ni siku ya mambo mema. Lakini tukinyamaza, tunangoja asubuhi ifike, mateso, madhara, huzuni itatupata. Tuende tuambie watu wa nyumba ya mfalme ya kwamba jibu la mji limepatikana, ya kwamba jibu la nchi limepatikana, ya kwamba kilichosumbua watu kimepata jibu. Haleluya. Pengine hujaelewa. Hawa walikuwa ni wakoma, wametupwa nje kulingana na ukoma wao sawa na Torati. Kwa sababu ukoma ilikuwa ni sinya ya laana, ilikuwa ni alama ya laana. Kwa hiyo walikuwa wakoma, watolewe, watoke kwenye Israeli, watu waende nje, wawe na mji wao na wawe na kengele kwenye miguu yao, ili akipita watu ashipishane na watu kwenye njia, wawe na barabara yao, watengwa. Hasa hawa watengwa walipokuwa katika kule kutengwa kwao, na hawa waliokuwa kwenye mji wa Samaria walikuwa na njaa na mapigo ya njaa, na ile njaa ikapelekea Kuhangaika, mfalme kuhangaika, watu wakasumbuka kwenye mji. Watu waliposumbuka kwenye mji wanakosa vyakula, watu wakalia wakakosa vyakula. Lakini Mungu, kwa sababu Mungu naye akiamua kutumia njia aliyotumia haulize watu. Haleluya! Ndio maana usishangae Mungu anaenda kukutokea wewe mtoto wa mwisho, wakati wale waliotangulia kuzaliwa wako. Sasa Mungu anakutokea wewe wa mwisho. Mungu anakutokea wewe ambaye haukusoma. Mungu anakutokea wewe ambaye hata wazazi hawasanie kwamba wewe unaweza kuleta kitu kema, anaenda kukutokea. Sasa Mungu akawa amesikia kilio cha Samaria, akawa amesikia maumivu ya Samaria kwa sababu kulikuwa njaa. Mlango wa 6, watu walikuwa wanakula mavi ya njiwa katika Samaria, watu wanakula kichwa cha punda, wengine wanaanza kula watu. Yaani ukanibali ulikuwa umeingia katika mji wa Samaria. Wamama walikuwa hawana tena huruma, wamepanga kula watoto wao. Elisha nabii akaomba, alipopata taarifa akaomba, na alipoomba Mungu akamwambia, kesho jibu la Samaria limekuwa. Kesho kunako saa kama hii, Elisha, nimesikia maombi yako, sasa majibu ya Samaria yatatokea. Elisha naye Mungu hakumwambia kwamba Mungu atatumia wakoma. Mungu hakumwambia kama atatumia wakoma, lakini Mungu akamwambia Elisha kwamba nimesikia maombi yako, naambia mfalme na jemedari kwamba kesho. Elisha akasema kesho panapo saa kama hii kipimo cha unga kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli katika Samaria, itakuwa bei ya chini sana. Watu wakalishakia lile neno, lakini kwa sababu lilitoka kwa Mungu litatimia. Haleluya! Mungu akisema neno ngumu ambalo wewe hulielewi, liamini, kwa sababu litakuwa. Hatatumia akili zako, hatatumia uwezo wako, hatatumia uwezo wa baba yako, atatumia uwezo wake. Haleluya! Mungu atatumia uwezo wake kutimiza neno lake juu ya maisha yako. Wewe toa mashaka. Unatakiwa kuamini Mungu hatatumia neno lako, hatatumia nguvu zako, hatatumia uwezo wake kutimiza alilokuambia. Akamwambia Elisha, kesho Samaria itakuwa na jibu. Sasa hakuambia Elisha kwamba atatumia wakoma. Hasa kule wakoma walipokuwa kule, nao wana njaa, nao wana njaa, hakuna naye watupia chakula, nao wana njaa. Wakaona twende kwenye kambi ya Wasuria, twende tu kule kule, kama watatuua watuue, lakini twende, twende, twende. Walikuwa watu 4, wakaenda. Sasa kwa sababu Mungu alisha, wamefika sasa, kumbe wamechukua maamuzi wakati wa Mungu. Haleluya! Wamechukua maamuzi, wamechukua hatua musaa ya Mungu. Mungu, Biblia inasema Washami wakasikia shindo kubwa. Kumbe lile shindo sio tu wakoma, lakini kuna Elisha aliyeomba. Ni jibu la Elisha. Haleluya! Ni jibu la Elisha, na jibu la Elisha ni jibu la Samaria. Kwa hiyo wakoma waliingia kwa saa ambayo ni saa ya jibu. Haleluya! Unapofanya kitu wakati Mungu ameamua kufanya kitu, utafanikiwa kaka, utafanikiwa dada, kwa sababu ni muda wa Bwana. Muda wa Bwana, hata walozi wainuke hawataweza, hata wafumu, hata rasili, hata walozi, hata wafanye nini hawataweza, kwa sababu muda wa Bwana. Mungu anakuwa ameandaa nguvu zote za kuleta jibu. Hasa Washami wakakimbia. Sasa hawa wakoma wakafika kwenye kambi, vyakula viko, dhahabu ziko, fedha ziko, kila kitu kiko. Wakala, wakaingia hema ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Wakaona kwamba iko mastoa na mastoa, ziko hazina zimewekwa za Wasuria.
Wakaona hawataweza, ni watu ine na vile vyakula vinatosha kwa taifa. Sasa watu ine watawezaje kula kile chakula? Wakasema sasa, wakabeba wakaenda ficha, wakabeba wakaenda ficha kwenye kale kamuji kao kawakoma, wakaficha wakaenda ficha. Wakaona mbona hatutaweza. Sasa wakaulizana wakasema, kweli kweli hiki tunachokifanya hii ni roho mbaya. Hii ni roho mbaya, kwa sababu tunajua Samaria watu wanakula mavi ya njiwa, lakini sisi tumepata chakula. Badala ya kwenda kuambia watu kwamba njoni, jibu limetokea, hata tunaenda kuficha, tunaenda kuficha. Hii tunayofanya haiko mema, hii tunayofanya haiko vizuri. Lazima kanisa lifike mahali, Mervene ifike mahali na kusema tunachokifanya hapa Kofako sio chema, kwa sababu Butembo kuna watu wanapotea. Hata kwenye familia kuna watu wasiojua mema na mabaya, kuna watu wanafanya dhambi hata kwenye ndoa zetu. Lakini tumefanya nini? Chakula tumekipata, ufufuko tumeiona na uzima, lakini hiki tunachokifanya sio chema. Tuende kwa jamaa zetu, tuwapelekee ujumbe kwamba ufufuko iko, kwamba uzima iko. Tupate wapi watu kama hawa? Hawa ndio wanahitajika. Kanisa liko kwa dunia kwa sababu kuna kazi. Kanisa liko kwa dunia kwa sababu kudunia kuna kazi. Mungu angekuwa anaokoa mtu na anampandisha. Mungu anaokoa mtu anampandisha. Mungu anaokoa mtu anamnyakua. Mungu anaposamehe mtu anamnyakua. Lakini kwa nini Mungu anapokuwa amekuokoa anakuacha mwa ile ndoa, anakuacha mwa ile familia, anakuacha mwa ile Butembo, anakuacha mwa ile Kongo, anakuacha mwa ile Afrika? Kwa nini? Nani amewahi kujiuliza kwa nini Mungu ameniokoa lakini ananiacha pembeni ya huyu mume asiyeeleweka? Ameniokoa lakini mume wangu hajaokoka. Kwa nini sasa Mungu ananiacha na mume asiyeeleweka? Nimekuwa mtakatifu, nimekuwa hekalu lake, nimekuwa bibi harusi yake. Shaniondolee huyu. Shaniondolee huyu kwa sababu huyu ni mwiba kwangu. Kwa nini Mungu anapookoa wanawake na wanaume anawaacha kwa dunia, asiwapeleke mbinguni? Kwa sababu mbinguni kule hawatafanya kosa, lakini anawaacha hapa. Kwa nini Mungu anapokuwa ameokoa wanaume na wanawake anawaacha? Anakuacha mwa ile familia, anakuacha mwa ile jamaa, mwa ile ndoa, anakuacha mwa ile familia, anakuacha mwa ile Butembo, asikupeleke Beni, asikupeleke mbinguni. Na akitaka kukupeleka utafurahi, utaenda kweli? Akikuokoa anasema nimekuokoa upande, utapanda? So naona unapenda kukaa hata duniani. Kwa nini? Kwa sababu dunia kuko kazi. Kwa sababu kanisa liko duniani sio tu kwa ajili ya kukaa, liko kwa dunia kufanya kazi. Mungu anamwambia Paulo, nimekuita ili, nimekuchagua, nimekutoa kwa watu wako ili tena nikutume kwao uwapelekee neno langu. Haleluya. Hautaenda kama ndugu yao, utaenda kama mtumishi wangu. Haleluya. Hautaenda kwa jamaa yako kama ndugu yao, utaenda kama nabii wangu, utaenda kama mtumishi wangu. Haleluya. Unapookoka dada, unapookoka kaka, hauende kwa jamaa kama wewe mwanamemba wa jamaa, unaenda kama mtumishi, kama mchakazi, kama chombo, kama nabii, kama mtu wa Mungu. Haleluya. Wako wapi wanaonielewa hapa? Nielewa hivyo hivyo. Hivyo ndivyo Mungu amekuita ili akutumie kwa jamaa. Lakini tuna watu hawajaelewa kwa nini tuko duniani.
Hatuko duniani tu tulete mahitaji kwa Mungu. Tuko duniani, namba moja tu ya kanisa ni kupeleka injili. Na injili ni Yesu. Na injili ni ile baraka tunazozipokea. Baraka unazozipokea sio zako peke yako. Unahitaji kugawa na jirani, unahitaji kugawa na rafiki, unahitaji kugawa hata na mume wako, hata kama hamjui Mungu, lakini unaweza ukamwombea. Unaweka chakula pale, unasema nashukuru Mungu kwa sababu ya huyu mume, umenipa mume anayekupenda, hata kama unajua hampendi, lakini unasema huyu anakupenda, kwa sababu hakuna anayemchukia Mungu, hata kama ni mpagani. Ukisema Mungu anasema mume wangu anapenda Mungu, hata kama akisemea kwenye maombi anasema achia pale, lakini atakuwa amepata ujumbe. Atakuwa amepata ujumbe. Tunao watu ambao leo wanaleta mahitaji kwa Mungu, lakini kazi ya Mungu hawaifanyi. Amen. Kwa hiyo tunafika mwisho wa mwaka tukisema nani ameleta mtu hapa kwa Mungu? Ameleta mtu kwa Yesu hapa? Utakuta hakuna. Sasa tukikuambia ustahili kula, kwa sababu neno la Mungu anasema asiyefanya kazi asile. Inasema ibarikiwe miguu inayopeleka habari njema. Sasa miguu yako wewe utaomba ubarikiwe, kumbe ungepeleka habari njema miguu yako ingebarikiwa. Kumbe ungepeleka habari njema miguu yako ingebarikiwa. Hili tunalolifanya sio njema. Tumegundua ni wakoma, wakasahau kwamba walikuwa wakoma. Wamepata chakula ile kwa neema. Kuna mtu aliomba, sio kwamba maombi ya wakoma ndio ilisababisha chakula patikane, ilikuwa maombi ya Elisha. Ilikuwa neema chakula kuangukia wakoma, ilikuwa ni neema, ili kwa sababu washatupiwa walete habari njema. Haleluya! Kuna watu hapa walisarauliwa, ni kama wakoma wenye dhambi, haukuwa unastahili kutokea kwenye watu, lakini Bwana amejifunua kwako, amekuita bibi harusi, enda kwa watu wa mfalme. Haleluya! Watu wa mfalme wanateseka, dunia yote ni mali ya Mungu, wanateseka, hawajui chakula iko wapi, hawajui chakula iko wapi. Wako kwenye dhambi, wako kwenye uovu, wanakulana, wanapigana, wako kwenye uovu. Halafu sasa nani atawaambia kama sio mimi na wewe? Leo ukiangalia wana wa Mungu leo, injili haiko kwenye mioyo yao. Kuhubiri injili haiko kwenye roho za watu. Katika miaka ambayo imepita, miaka michache iliyopita, sisi tulikuwa tunasikia msukumo, tunaenda kwenye masoko, tunaenda kuhubiri. Hatukuwa na haya, hatukuwa na aibu, hatukuwa na aibu ya kuenda kwenye soko. Lakini angalia leo, mtu kushuhudia yule ambaye wanafanya naye kazi ni nguvu, ni ngumu. Na hii ndio silaha shetani anayotumia. Shetani anajua hawa wakifanya kazi ya Mungu, miguu yao, mikono yao itabarikiwa, lakini wakinyamaza hawatapata kitu. Hawatapata kitu. Katika kuhubiri injili anasema katika Yohana, anasema yeye apandaye na yeye avunaye watapata furaha. Anasema ili yeye avunaye apate mshahara. Sijui kama ulisoma hapa katika Yohana. Soma neno hili. Katika mstari wake ule wa katika mstari wa 35, hamsemi ninyi bado miezi 4 ndipo yaja mavuno? Tazameni mimi nawaambieni, inueni macho yenu myatazame mashamba ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Na yeye avunaye hupokea mshahara. Yeye avunaye hupokea nini? Mshahara. Nani anataka mshahara hapa?
Hakuna kazi isiyolipa. Unajua watu wanafikiri kwamba Mungu anatuita kwa kazi yake, yeye hana malipo, ni ya bure. Mtu asikuambie kazi ya Mungu ni ya bure. Hapana. Mungu anajua kulipa. Kwa sababu yeye akilipa anakupa afya. Unamaliza miaka 10 hujaenda kwenye hospitali, amekulipa pale. Unamaliza miaka 10 hujaenda kwenye hospitali. Unalima shamba linakomaa, unafanya mipango inaendelea. Kwa sababu miguu yako ilienda kwa jirani kupeleka injili, miguu yako ilienda kwa rafiki kupeleka injili, maisha yako, kinywa chako kikafumbuka kwa kupana injili kwa jirani, kwa kupana habari njema kwa mwenye dhambi. Kwa hiyo Bwana anakulipa, anakupa afya. Bwana anakulipa, anabariki duka yako. Bwana anakulipa, anabariki watoto wako, wanapata akili, wanaolewa. Pindi zetu wanaolewa, maana miguu yao imepeleka injili. Bwana anaibariki miguu yao. Sasa miguu yako itabarikiwaje? Miguu yako itabarikiwaje? Ukienda kwa jirani ni umbea. Ukienda kwa jirani ni umbea. Unajua kanisa lisipohubiri, shetani huleta mbegu ya umbea. Hujanielewa? Shetani hakosake story. Ukienda hata kwenye gari moja na watu kama 4 kama 5, kama hamtaanza historia ya Mungu, ujue watu wataanza tu. Wanaweza anza kwa mtu ambaye alikojoa barabarani, au wanaanzia kwa mama aliyepigwa na mume wake, wanaanzia pale kufika Beni. Sasa wewe mtu wa Mungu uko pale kimya, unaendelea unaomba kwa sababu ya safari. Wacha kuomba, safari imeshaombewa. Wewe ungewaambia neno moja ungesaidia. Ninaomba, ninaomba, ile ni woga, ile ni woga, ile ni woga. Mtu mpaka kwenye safari ashaanza safari iko naomba, iko naomba, ni woga. Hauna imani. Hauna imani. Unaogopa. Biblia inasema wenye dhambi ndio wanaogopa na hawafuatiwi. Mwenye dhambi hana wa kumfuata nyuma, lakini anaogopa kwamba kuna maadui, kuna maadui. Wewe ni zaidi ya mshindi. Watoto wa Mungu wanahitaji kujielewa. Ukiwa umeombea safari, Baba, nimeamuka naenda Beni, naona njia imefunguka kwa sababu hukuniambia sitafika, nitafika kwa jina la Yesu, maana malengo nitayatimiza. Kwa hiyo siamini mauti. Lakini mtu kwenye gari kuliko ahubiri ndio anasema naomba. Watu wanapiga story iko naangukia kwenye masikio. Hata kama uko pale uko naomba, story yao yaliyepigwa mama itaingia. Itaingia. Sasa wana wa Mungu wanapokuwa, haya tunayofanya sio mema. Injili tuko nayo. Lakini sasa tunataka watu wenyewe watatambua kwamba mume wangu akifika hapa atabadilika. Watoto wangu wakifika hapa watabadilika. Jirani yangu akifika hapa atabadilika. Rafiki yangu akifika hapa atabadilika. Ndugu yangu akifika hapa, hata jirani akifika hapa. Tuende kwa nyumba za mfalme, kwa watu wa nyumba ya mfalme. Nyumba ya mfalme, dunia yote ni mali ya Mungu. Watu wote wameumbwa na Mungu, na Yesu amekufa juu ya dunia yote ili kila mwaminie asipotee awe na uzima. Hasa kanisa waliookoka ndio wanapeleka Yesu, wanafafanua, wanafafanulia majirani zao Yesu ni nani, kwamba nilipoenda, nilipokuwa mwenye dhambi nilitenda hivi, lakini Yesu amenitokea, ameniponya. Alafu tunapeleka injili. Tunapoipeleka, majambazi wanaokoka, makahaba wanaokoka, watu ambao hawajui kujipambanua wanaokoka, mawachawi wanaokoka. Hatuombe wachawi wafe, lakini tunavunja mipango yao. Tunapoyavunja, wanaponi inavunjika, waamini Mungu tuliye naye kwamba na uwezo. Ndio maana unaona kwamba maombi ya Danieli iliokoa na wachawi. Danieli ilipokuwa kwenye maombi, maombi yake iliokoa. Ile wakati alitafuta jibu, alitafuta jibu la mfalme.
Mfalme alikuwa ameamua kuua wachawi na waganga na watambuzi wote na wenye hekima wote wa Babeli, walikuwa wameamriwa wafe. Na Danieli akaitwa, na wewe kuja ufe nao. Lakini Danieli akaomba muda, akasema ngoja niombe. Maombi yake akaombea hawa, hata wachawi hawakufa. Haleluya! Lazima maombi yetu yaokoe wenye dhambi. Haleluya! Maombi yako iokoe wenye dhambi wa jamaa, wenye dhambi majirani, wenye dhambi marafiki, wakolege wenye dhambi. Maombi yako iwaokoe, iwaokoe. Wako wapi watu? Kama hahubiri Injili, shetani ataleta mbegu ya umbea. Haleluya. Unajua tukikuwa tunakuwa na wewe watu watatu, watu wanne, watu watatu, watu wanne, hatuongezeke wengine wapi? Umbea utaingia. Hata kama hatutaki uingie, utaingia. La, tuhusike na Injili. Kanisa sio kundi la watu walio na mahitaji, ni kundi la watu walio na ujumbe wa kupelekea wapagano. Kanisa sio rasamblema ya watu wenye mahitaji, hapana. Ni rasamblema, ni mkusanyiko ya watu walio na Injili, walio na Yesu, walio na upanga, walio na Roho Mtakatifu, wanaopeleka Injili, wanaotayarisha kanisa kwa ajili ya kunyakuliwa. Nimewatoa kwenye wengine ili niwatume kama watumishi wangu kwao. Kwa hiyo ukifika kwa mama yako hauende kama mtoto yake, unaenda kama mjumbe wa Mungu kwa maisha ya mama yako. Unapoenda kwa mume wako hauende kama bibi, unasema saa hii mume wangu naja kama mtu wa Mungu. Nataka nikuambie hili, usinisikilize katika ile hali ya kuwa mke, lakini saa hii naongea kama nabii, saa hii naongea kama mjumbe katika nyumba hii. Nimehubiri wengi, lakini na wewe uwe mmoja wao. Saa hii naingia kama nabii, siko kama mke. Na hii ndio Debora alikuwa nayo. Taifa la Mungu lilikuwa limeonewa na Sisera, limezarauliwa na Sisera, limeonewa na Sisera, linanyang'anywa mali na Sisera. Sisera anaua, Sisera anakula, anabeba mali ya Israeli, anabeba uchumi wa Israeli, anabeba pesa za Israeli, anawaonea muda wa miaka 20. Ilibidi Debora shimame na nguvu ya Mungu. Haleluya. Aanze kumwambia Mungu, na Mungu akamwambia enda waokoe ndugu zako, wapelekee ujumbe. Ndiyo Debora kasimama kaita Baraka, akamwambia Baraka, enda Naftali, enda Zabuloni, uende uwaite ya kwamba hii ni wakati ya kukombolewa, wasiendelee kubaki kwenye nyumba zao. Tuende kwa Sisera aliyetutawala kwa nguvu, tutamshinda kwa nguvu ya Mungu. Na Mungu akakuwa naye. Wako wapi watu? Lakini tukisema tuombe mahitaji yetu tunaomba, lakini tukisema tuende kwa wenye dhambi, nani ataenda? Nani ataenda? Nirudie kwa swala la mshahara. Anasema yeye avunaye atapokea mshahara. Anasema yeye apandaye na yeye avunaye wapate kufurahi. Mungu alipoita Petro kwa kazi na wale wengine mitume, walionekana kama ni watu ambao Mungu anawatesa. Walionekana kama Mungu maisha yao anawakulia muda. Lakini angalia Bwana alipowaambia mkae hapa Ile nguvu ya habari njema, Roho atakapokuwa juu yenu mtanishuhudia hapa, na mtakaponishuhudia, kwa wale mtakaoshuhudia nao watakuwa na baraka zenu. Haleluya! Ndio maana usishangae Petro alipoanza kuhubiri na wengine mitume, watu wakaokoka. Walipoanza kuhubiri, Biblia isema walipoanza kuomba, walipoomba kisha wakahubiri, ndipo watu 3,000 wakaokoka. Hapana kusema Mungu tulipokuwa tumeangusha nyoka mkubwa, yule shetani, yule nyoka anayerudisha watu nyuma, anayezuia watu wasiingie. Sasa baadaye tuende tuambie watu neno. Tayari nyoka tumempiga, tumemlipua, tayari tunaomba, tunamlipua adui, kisha tuende kwa watu wa nyumba zetu, tuende kwa watu wa mji, tuende kwa Wanande wa Butembo, wengine walio kwenye jamaa zetu, hata wa Urani, walio kwenye jamaa zetu, hata wa Roscroix, hata wa Frima, walio ndani ya nyumba zetu, tuwaambie Yesu anaweza, na Yesu anaweza. Anajaribu, anaona kweli, anasema ndio, Yesu anaweza, kwa sababu nilijaribu kukuloga lakini nikashindwa. Nilijaribu kuweka mahirisi mbele yako ikalipuka. Nilijaribu kuweka hichi mbele yako kikalipuka. Anasema na mie naamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wangu. Baraka za Mungu, wana wa Mungu wameshindwa kuziona baraka kwa sababu hawajafanya kazi ya Mungu. Wana wa Mungu wameshindwa kupata baraka hata kwenye biashara zao, hata kwenye kazi zao, kwa sababu hawajafanya kazi ya Mungu. Hujafanya kazi ya Mungu. Ngoja tuulizane, tangu mwaka umeanza, kuna mtu amehubiri mwingine ni injili? Umeleta nani kwa Yesu? Umeleta nani kwa Yesu Kristo? Kwa Yesu umehambia nani furaha, baraka ya kile umepata kwenye madhabahu ya ufufuo na uzima? Ingine majibu yenu ni kwa sababu mnahubiri injili ndio mtajibiwa, na kama hatuwaambie mtachelewa. Anasema yeye avunaye atapokea mshahara, na yeye apandaye na yeye avunaye watafurahia kuvuna na kupanda kwao. Anasema mnasema baada ya miezi 4 au miezi 8 ndipo mavuno yatakuwa. Nasema bongo, mavuno ndiyo sasa. Tazameni, inueni vichwa vyenu, mtazame mashamba ni meupe, ni tayari kwa mavuno, ni tayari kwa mavuno. Anasema ninyi ndiyo mnasema kesho au kesho kutwa ndipo tutaanza kuhubiri. Unajua kuna watu wengine nasema watu ni wagumu, tuanze kuomba, watu watajileta. Watu hawakuji, hata wewe hukujileta. Kuna mtu alikupelekea injili, kuna mtu alikuambia hakuna anayeweza kujileta. Hata mume na mke wakikaa kwenye ndoa, kama wafanye kazi, hakuna uzao. Ambia jirani yako, hata mume na mke wakikaa kwenye ndoa kama dada na kaka, hakuna uzao. Simwambie, lakini kisha wanaomba baba ataleta uzao, baba simfanye kazi, baba leta uzao, baba leta uzao, baba leta uzao, kumbuka ndoa zetu, tupe uzao, kumbuka ndoa yetu, leta uzao. Kaka na dada, hakuna uzao utakaotokea, mtazeheka. Nini nyinyi ni wajinga? Ninyi ni wajinga. Kuna mbegu ambayo ikipandwa ndiyo inaweza ikazaa. Haleluya. Kuna mbegu ya neno la Mungu unapoipanda, hata kama ni mtu anaipinga, imeingia kwenye masikio. Ukipita kwa barabara, kuna mtu anaimba wimbo mbaya, sinaangukia kama masikio, utakuwa naitosha na imeingia. Utakuwa naitosha, yo, alikuwa anaimba kama nini? Alikuwa anaimba nini? Alikuwa anaimba nini? Utakuwa unajiombea hiyo Mungu, unakuta Shabana Ni ya mbaya, lakini unakuta imebana kwa sababu hakuna masikio ya aliyeokoka na asiyeokoka. Masikio zote zinasikia. Ukishaokoka sio kwamba masikio ya aliyeokoka hayo inasikia mbinguni peke yake. Inasikia na maroma za wapagani zitaingia kwenye ile masikio. Kwa sababu imani inakuja kwa kusikia. Kama mtu akusikia kitu, dunia inaharibiwa kwa kusikia na kwa kuona. Hata watoto wako wanaharibiwa kwa kusikia na kwa kuona. Unapoona kitu na kusikia, masikio, ndio maana masikio yako usiipatie kila kitu. Kwa nini Biblia inasema heri mtu yule asiyekwenda kwenye baraza la waovu? Katika lile baraza kuna maongezi, kuna masemi, kuna maneno, kuna mazungumzo. Yale mazungumzo ukikaa kwenye baraza lile, hata kama hauongei, yataingia kwenye masikio. Yatakapoingia kwenye masikio, yataamua mwili wako na maisha yako. Unashangaa, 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 unaanza kuamua. Unafika kama ulitembea na mama kutoka kwako Marera au kutoka kule Kitulu kufika mnaenda Mkomo, unatembea na miguu. Halafu mama anasema mie kababa kasinionee, hakezi nionea, hakezi nionea, kwa sababu na mie niko naleta bunga naye analeta mboga, hakezi nionea. Tuko akisubutu tu nikusema bongo, wala hata siku tatu nishageukia kibambazi, sina shida, sina shida, haizi nileta kufuyo. Tunamwambia funga kinywa. Muko munaenda, muko munaenda, muko munaenda, muko munafika mvile, unafika, unashindaka hapa, okay. Neno lilishabakia ndani yako. Sasa mume wako anakuja anasema, madam, mbona sasa jioni? Mbona sasa madam? Lakini na wewe kinywa tu, wewe kinywa tu. Hawezi shukuru hata na wewe kinywa tu. Sinileta na unaona kwamba unaanza kushughulikia yale maneno mliongea na wamama, hata kama wewe haukusema, lakini lile neno walilokuwa wakiongea wale wanawake limeingia ndani yako na unaanza kuliishi katika ndoa yako. Unajua roho ya kasengenyo, roho ya umbea. Roho ya umbea sio kwamba hata uliongea kwa yale maneno, ulisikiliza tu, mko unaenda unasikiliza, wewe hutaki kusema, sasa unajua mimi hapa niko na tafakari mambo ya Mungu. Usituambie habo, unaona mlikuwa mshaanza ingine maongezi, ndio nikaona kuwakata. Kukata maongezi yasiyofaa haujafanya dhambi. Nawaambia wamama, najua kwamba tunaenda ndani ya mji, mumeanza hii maongezi kweli, nashukuru, lakini mungoe na mimi niko na kitu ambacho nataka niwaelezee. Wamama, mnajua siku hizi dunia inaamini kwamba hakuna wamama wa umri wetu ambao wanaweza kumjua Mungu, lakini nataka niwahakikishie kwamba tunapaswa badilisha mtazamo wa ndoa zetu. Tukiita Mungu na kuomba, tutabadilisha waume zetu, tutabadilisha familia zetu, tutabadilisha hata wakwe zetu, tutawabadilisha, tuwapelekee injili, tuishi Mungu katika ndoa zetu. Alafu utakuta kwamba umekata ile maongezi, wataenda na lile neno, wataenda na lile neno kule kwenye, wanaenda kwenye galeri kule kwenye masoko, anasema lakini ule mama naye anajionaga kama iko kiroho. Umeshawasaidia. Sasa lile neno halitaondoka kwa sababu lilipitia masikio na limeingia. Sasa na watu ambao amen. Biblia inasema wakatoa ushuhuda ya kufa na kufuka kwa Yesu kwa nguvu nyingi, na ishara zikawa na. Mnajua kwa nini ishara haziwi? Ishara hawezi kuziona kama hauko kwenye shamba. Zaidi ishara za kimungu zinafanyika unapofanya injili. Lakini kwenye kanisa, mahitaji ya watu waliomo kanisani, waliomo hapa, yanajibiwa wanapojua njia ya kupitia kwa kupata kitu. Sijaweka hapa sawa. Wewe ambao umeokoka miaka 2 au mwaka moja au miezi 3 au miezi 6 imepita, wewe unahitaji kujua ukweli wa kitu ambacho unaomba. Kwa mfano, kama wewe umekuwa kanisani, Wewe bado ni mgonjwa, wewe bado ni mdhaifu wa afya, unahitaji kuwa na mafundisho, kwa sababu pengine yale magonjwa ulio nayo yanatokana na ugumu wa roho yako ya kutokubadilika. Kwa hiyo unahitaji ukae kanisani mpaka wakufundishe kazi uliyoifanya kabla hujaokoka ilileta nini, uliagana nini. Kuna wengine waliagana kwa damu zao, wakaagana kabla hawajaokoka, wanatoboana damu, wananyunyana damu, alafu kile ni kiapo unapokuwa umeokoka kitaendelea kukusumbua, kitakutafuta, kitakureklame. Lakini baada ya kujua kweli hii na kueleza kwa mtu wa Mungu, atavunja kile kiapo na ile nguvu iliyokaa inaanguka. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba walio hapa wanahitaji kufundishwa, lakini walio nje wanahitaji kuhubiriwa. Na akifika hapa anapata muujiza ili akae. Lakini wewe unapaswa kujua uchumi wangu, biashara yangu, kwanza inatakiwa nisiwe mwizi kwenye biashara, nitoe fungu la 10 ili mkono wa Mungu uwe juu yangu, kwa sababu fungu la 10 nasema nitaondoa yeye halaye, na pia mzabibu wako, duka yako haitakauka. Sasa unatakiwa wewe uliyeokoka uingie katika lile neno ili mzabibu wako usipukutike, ili mzabibu wako usikauke, ili kazi yako isikauke. Lakini huyu ambaye yuko nje, lile neno sio lake. Wakati atakuja naye anakaa, ndipo atajua. Lakini kwanza ishara zitamvuta kwa ufalme wa Mungu. So unaona Mungu aliyokuita, alipokuita alisikia kwa mapema, si ndio? Alisikia maombi yako mapema, lakini angalia ulipokuwa umekaa, ndio sasa unaanza kumuita. Anasema uniite, nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua. Vimekuwa vya kuita na kufunga na kuomba kwa sababu ameona umekaa. Lakini kule nje unaona mwingine akifika hapa analogota muujiza mapema sana, mapema sana. Lakini sisi tunahitaji kufanya kazi ya Mungu ili tuone matunda. Bwana anapobariki wafanyakazi, eske wewe ni mfanyakazi wa Mungu wala wewe ni muombaji, muombeaji au muombaji? Kuna muombaji na muombeaji. Muombaji ndiye anaomba mambo yake, lakini muombeaji huyu anaombea wengine na kufanya kazi ya Mungu. Anaombea wengine hata yeye amejibiwa, anaombea wengine ambao hawajajibiwa. Yeye amejibiwa, lakini tuna watu akijibiwa anakimbia, atakuja siku ya hitaji lingine. Sasa hawa watu ni shida. Mungu anataka wanawake na wanaume ambao wamepata habari njema, wamefunguliwa, awatume ndani ya Butembo, awatume ndani kwenye makahaba. Yaani kwenye tunashinda, unajua tunashinda kwenye eneo tofauti tofauti, lakini katika lile ofisi unaanza kuambia mtu moja moja, unamwambia dada, unajua dunia huwezi kosa kutambua mtu wa giza, hata kama hakuelezi, lakini kulingana unavyomwona unasema huyu dada, huyu kaka hana Mungu. Unaanza kumwambia, lakini tunashinda pamoja, unajua Yesu. Tunachofanya ni kibaya, tunachofanya ni kibaya. Na tukianza kushuhudia Yesu kwa majirani na marafiki na kwa jamaa zetu, utaona ya kwamba hatuwezi kuchukua hata mwezi mmoja kama watu hawajafika kule. Mimi nakuambia, wangapi wananielewa hapa? Lakini kama tunajana watu wasiojua, watu wanao ni waombaji, wako na mahitaji tu, mahitaji yao ikijibiwa, mtu anakuja na mahitaji yake. Mambo ya kusema shuhudie Yesu ya kuokoka, kuna wengine hataki hata kuokoka, lakini anataka ajibiwe, hataki kuokoka, anataka Mungu amsaidie. Ingawa kuna magumu mengine kwenye maisha ya watu, ni matokeo ya kutokujua Mungu. Akijua Mungu na ile shida inaisha.
Kwa hiyo majibu ya watu sio kwamba nakuja kama unavyozania. Kuna wengine iko vile kwa sababu hawajampa Yesu maisha, na kitendo cha kumpa Yesu maisha, maisha yake yatafunguka, atapona. Kuna wengine ni wagonjwa, ile ugonjwa imewekwa pale na adui, na akifika kwa Mungu anaokoka, ile ugonjwa inatoweka, inapotea. Amen. Katika Luka mlango wake wa 8 mstari wa kwanza. Luka mlango wa 8, neno la Mungu anasema alikuwa akizunguka katika miji na vijiji akihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Na ukiangalia mstari wa pili utaona hapa kitu. Utaona hapa kitu. Katika Luka mlango wa 8. Ikawa baada haya alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri katika masinagogi yao habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza wakili wa Herode, na Susana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia Yesu kwa mali zao. Yesu naye alipokuja, ili ujumbe anaoubeba usikike, alikuwa akizunguka. Hakukaa nyumbani kwao kwamba watu watanikutana hapa. Alikuwa akizunguka katika miji na vijiji na katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Kanisa lina ujumbe. Kanisa likinyamaza, dhambi takula watu. Unajua mwenyiko yulu na mwenyiko chini, mwenyiko chini anafuta mwenyiko yulu kwa haraka. Ukisimama pale kwenye kiti, mwenyiko chini atakubomola, atakubulula. Unapaswa fanya mpango, hata rafiki yako wa ile entourage yako ipelekee injili, kwa sababu wala wanatosha kukuangusha. Marafiki tu, hata mume wako kama utamwambia, unamwambia mume wangu, mimi nimeokoka kweli, mimi ni mke wako, mimi ni mume wako, lakini nimeokoka. Zaidi ya hiyo, niko mjumbe, niko mjakazi na mtumishi wa Mungu. Ujue ke niko na sura mbili, niko humu mbele yako, niko kama mume, lakini kwa namna nyingine mimi ni bibi harusi wa Yesu. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Hivi vitu viwili uvijue. Ninakuhudumia kama bibi, lakini kuna wakati naweza kukuhudumia kama mtu wa Mungu. Hasa marafiki, kama hatuta, ukisimama juu, wale marafiki wakikufuta watakufuta. Ndio maana unaweza kutoka hapa umejaa roho, umejaa neno, umejaa furaha. Ukikutana na marafiki wako anasema, ha? Nini? Nini umesikia kule? Haitakuwa. Acha. We. Unafilisika. Unafilisika. Unarudia tena kusifuri. Tena unakuya hapo shachoka, unakuya pole pole, unajikokota, basha kuvunja vunja na maneno. Bana kuvunja vunja tena, tunakuwa tuko tunafua imani yako, tena tunafua imani yako, tena tunafua imani yako, tunafua imani yako. Tena unafika kwao, tena kafuraha furaha pale kukanisa, basha kuambia, basha kutabiria, basha sema utaweza, utaweza, waacha. Si angalia, nilikuwa fasi fulani usiku, wakanipa $20. Nilikuwa pale wakanipa $50. Wewe utazeeka mule, utazeeka mule, mie kapato akezi nisumbua, nikukampiga. Unakuta kwamba unasema hivi vitu akose viko siri, unajikosa na neno walilokufundisha linaanguka. Kwa sababu ya nini? Hauchukue fursa Wewe usifikiri unaweza ukaishi Ukristo wa nguvu wakati mume wako kila mara hukusomea. Unakuta kwamba upako uliokuja nao unaanza kusema na mimi niko mtu. Unaanza tomboka na unaokoka na uko mjakazi, kwa sababu pembeni yako anaishi mtu ambaye ni jitu, ni jaribu. Haleluya. Aliye chini anaweza kukuokota. Ndio maana neno la Mungu, msiingie kwenye baraza zao, kwa sababu zile baraza zitawaangusha, zitawachanganyisha, zitawaletea udhaifu, zitawaletea kutokuomba, zitawaletea kutokupenda neno. Mkienda kwa zile baraza, mpeleke injili. Ukimaliza kuhubiri, toka pale, nenda ukaombee kile ulichokipanda. Haleluya. Yesu alikuwa akizunguka katika miji, hakukaa kwenye nyumba yao kwamba watanikuta hapa nina upako. Alizunguka kwenye miji na vijiji akihubiri injili na ufalme. Akakutana na Maria aliyekuwa anachukua wanaume wa watu, akaanza kumhubiri, akamtoa pepo saba. Kwa hiyo wanawake wakarudishiwa waume zao kwa njia ya injili. Haleluya! Yesu alipohubiri injili, ndipo wanawake walioibiwa waume zao na Maria wa Magdala wakarudishiwa waume zao. Haleluya! Wako wapi wana wa Mungu hapa watakaohubiri injili ili wanaume washarati na wenye dhambi waokoke? Tusipohubiri injili, Butembo itapotea. Tusipohubiri injili, hata watoto wako watapotea. Si ni mitandao? Si ni mitandao? Utashangaa watoto wako wamekuwa wa Urane, wamekuwa wa Rose Croix, wa Freemason, na hawatakuambia. Kitendo cha udhaifu wako unawapendelea, wanakuwa kule, wewe unakuwa omba, hawa wasiende kuomba kwa sababu wenye kuomba ni kama ni wajinga. Acha zile habari, utashangaa. Utashangaa mtoto wako anakufanya sadaka kwa kutafuta pesa. Anasema mama lazima awe sadaka. Wanakuambia mama ni nini, achana na vya mama, mlete. Mulete, si tutakupa. Wanamuonesha box ya dola, wanasema tutakupa karto ya kujaa dolari, utanunua mara moja gari na nyumba, kwa hiyo hautasumbuka tena, tutakupa njia nyepesi. Anasema kwa nini mama yako? Mama yako acha na mama yako amezeeka, leta. Anakuleta, unakuwa kafara. Magonjwa, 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 mugulwe, mugulwe, mama aligwala, alijikwaa. No, mtoto akakufanya kafara. Sasa hatutaki kuhubiri, tunanyamaza. MERVN na ujumbe tunahitaji hapa wanawake na wanaume wanaoshuhudia. Unashuhudia kule kukazi, unashuhudia jirani yako mwenye anakuyaka shota moto kwako, yule ambaye anakupenda, ule rafiki, unamwambia njoni tuende tutazame ufufuko na uzima, kuna neno litakubadilisha. Kwa dakika chache tutajaza hapa, kwa dakika chache, kwa dakika chache. Lakini kama tunanyamaza hata mwaka, na shetani ataleta roho ya umbea. Amen. Akakutana na Maria. Alikutana na Maria, na Maria ndio alikuwa anamsongea chakula. Maria Magdalena alikuwa na pesa. Alikuwa na pesa, alikuwa na vitu, alikuwa na mali, uchumi ulikuwa umepanda. Alikuwa ni kahaba, lakini angalia, yeye alikuwa tubu, mtu anakuwa tubu, anakuwa tubu na mafuta. Anakuya tubu na mafuta. Anakutana Yesu kwa nyumba ya Simoni. Haleluya. Injili ndio itapata wa Zakayo, ndio itapata wa Maria wa Magdala, mkewe Kusa, wakili wa Herode, ministre wa finance ya Herode, wakaokoka. Na wanawake wengine na wa Susana wakaokoka, wakaanza kuihudumia injili kwa mali yao, ili tuweze kununua parcele kwa upesi. Semble, njia fupi ni kupeleka injili katika mji. Haleluya. Ni kupeleka injili katika mji.
Tupeleke injili kwa maskini na matajiri, kwa nyumba za watu, kwa maisha ya watu. Tusimame kwenye masoko, kwenye mabarabara, tuambie watu habari njema, tuambie watu habari za Mervyn, ya kwamba ufufuko na uzima inahubiri injili iliyo hai. Kama hatutatetea hapa, shetani atashambulia hapa. Huduma yoyote inaongezeka na kupanuka. Wale wanaokuja kwa mara ya kwanza kwenye huduma, wale ndio wanatangaza uzuri wa huduma. Hujanielewa? Wale wenyewe walipokea miujiza ya Yesu ni wale waliambia wengine kwamba Yesu anaponya yale yanayoshinda watu nguvu. Huduma yoyote duniani, hata ya bonge. Kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Adeboye, iko Nigeria. Adeboye, ukisoma katika unaandika Adeboye Ministry. Historia inaandika kwamba baba yake alikufa na ni mchungaji wa kanisa kama ya watu 20, watu 20. Lakini leo anakuwa na milioni karibu milioni 2. Milioni 2 ni wengi kuliko Butembo. Milioni 2. Adeboye. Historia inaongea kuna mwingine kama Yonggi Cho. Yonggi Cho alikuwa na watu 5. Watu watano. Watu ngapi? 5. Wale watano, lakini alikuwa ndiye ana kanisa kubwa duniani. Lakini amekufa Yonggi Cho kule Korea. Alikuwa na watu 5. Sasa wale watu 5 walienda kwa wengine watu 5. Wale watu 5 wakapeleka injili kwa watu 5, wakawa 10. Wakapeleka wale 10 kwa wengine 10, wakawa 20. Wakapeleka kwa wale 20, wakapeleka 20, ikawa 40. Wale 40 wakapeleka, ikawa 80. Wale 80 wakawa 100 kama na ngapi? Iko maelfu. Iko kama yana kuwaka na karibu laki saba. Karibu laki saba. Haleluya. Watu walipofunguliwa, unapopona magonjwa hapa, nenda ukamwite mtu, njoo uone Yesu aliyeniponya anaishi kwenye madhabahu ya Mervyn. Njoo ukamwone, hata kufungua alinifungua. Nilikuwa na mishipa imepona, nilikuwa na mishipa imepona, nilikuwa na roho ya kuchelewa, roho ya kuvamiwa, roho ya kichwa, maumivu ya kichwa, nilikuwa na maumivu ya tumbo. Njoo na wewe utapona. Alafu watu hawa ndio kwa dakika chache, kwa dakika chache kanisa linayala kwa mwezi mmoja, na mwezi mmoja ni nyingi kwa sababu ya wale watu. Lakini tukikaa na watu waombaji wanaoomba, akijibiwa anarudia tena, na ngoja, akipata maumivu ndio anakuja tena, anaenda, akipata maumivu ndio anakuja, tutakuwa tunapata shida. Yesu alizunguka akapata wa Nikodemu, akapata watu wengi, akahubiri injili, akapata wa Zakayo. Zakayo akachukua sehemu kubwa, finasi ikaonekana. Mitume Yesu aliwaacha hawana kitu, lakini walipohubiri ndipo vitu vikafika katika injili, wakabarikiwa. Wewe unajua kwamba ministry akiokoka wenyewe wako na madiplome hapa wanapata makazi. Ile Mungu alinizungumzia usiku wa leo. Tunakosa kazi ni sisi tunapenda. Hapa kwenye mji kuna watu anakosa nani atachunga mali yangu. Mwenye anajua atachunga mali yangu. Lakini mkanisa tuna watu walio na roho ya Mungu.
Wewe ukichunga mali ya mtu hautaiba, lakini atakuonaje? Lakini wale watu watafikaje tunapowapelekea injili? Alafu kule wanapokuwa kuna mtu anahubiri injili, kuna dada anahubiri injili, wengine si wanahubiri dhambi. Kuna dada mwenyewe anaweza hubiri, anasema anahubiri injili na iko tayari kufundisha, na hana kiu ya dhambi, ana kiu ya kutangaza Yesu. Unakuta kwamba anasema sasa nataka mtu, mnitafutie mtu mwenye atashimama hapa. Tukikuwa na waengineer ine wenyewe walisomea kuiba TP na wanapata kazi. Tuko na mtu mwenye amesikia injili yetu iko Kinshasa, anasema tupate waengineer watatu wanne wanapata kazi. Tukiangalia hapa hakuna. Sasa ni kwa sababu tulimpa injili, lakini tukiipeleka na kwa wafanyabiashara, tukiipeleka, kuna wengine utajikuta unashimama kudwani, umekuwa PDG. Kwa sababu ya nini? Tumepeleka injili, imefikia watu. Injili si kwa maskini tu, kwa sababu kanisa sio rassemblement ya maskini. Watu wote maskini wawe mule ndani na matajiri ndani, ili sasa kazi zipatikane. Haleluya! Na hili kwa sababu ya injili. Lakini tukinyamazia ufufuko na uzima, tutakuwa tunazungukana kwa hapa. Lakini hapa kama tuko watu 50 hapa, tukienda kuambia watu 50, tutakuwa 100 na ngapi? Tutakuwa 100 na ngapi? Kama tuko watu 50 tutakuwa 100. Na ile 100 tunaenda tena, tunaenda tena, tunaenda ite ingine 100. Wewe unafikiri hapa ni padogo sana. Usikuwe na waza hii ni nafasi kubwa. Hii ni nafasi ndogo sana. Ndogo sana, ndogo sana, ndogo sana. Hizi zote tukizivunja ni miezi miwili na tumevunja haya manyumba. Na bado watu wanaongezeka, tunavunja ile mpaka kule kubara, bado watu wanaongezeka. Tunasema tufanye nini Mungu? Tusaidie, kwa sababu watu wanaongezeka. Tuko na ubiri, tuko nafanya kazi yako. Tubariki, anatubariki. Lakini hapa ukisema Mungu nibariki, nimefanya kazi yako. Sasa unaweza kusimama mbele za Mungu unasema Baba, nahitaji unibariki. Ulifanya nini? Ulifanya nini? Nani kwa mwaka huu ameleta watu wawili hata mtu mmoja hapa? Angalau hata wewe. Unaona? Sasa ungeendelea unasema kila juma naleta mtu mmoja, kila juma naleta watu wawili, utaweza, kwa sababu ile ni kazi ya Mungu. Usijali watu watasemaje. Usijali watu watasemaje. Kazi ya watu shetani ni kuongea. Alikuwa anaambia Musa, hautatosha watu, hautatosha watu. Unafikiri utanigeuza? No, siwezi kuwa Mkristo. Unafikiri mpaka atageuka. Unamwambia Yesu anakupenda na ninajua utakuwa Mkristo. Hapana, hapana. Siku moja takuyaka anasema nishakuwa kwa baridi, nililota niko nataka ingia mjeneza, na kweli nililota bacha nikata na niliamuka kuko kidonda. Niombe na muombe, unasema tuombe. Asema sijui kama nikufuate, tukuya tuende. Mungu atafanya njia. Sisi ni kuwa na moyo wa injili. Sisi ni kuwa na moyo wa injili. Tunasema chakula iko. Kuna Mungu akafunulia mtu mmoja hapa. Akafunulia mtu madhabahu haya. Chakula kubwa, chakula kubwa, wenye wako hapa wanashindwa kuikula. Wanakula ni wachache, wanakula kidogo. Sasa naanza kuita watu kwenye barabara, njooni mkule chakula, chakula kizuri, lakini kwa sababu walio ni wachache, naanza kuita watu, mkule mkule chakula, watu wanaanza kuja. Nonge roho ya injili. Haleluya. Amen.
Madhabahu ina chakula kilicho hai. Maana mtu akifika hapa atafika mbinguni, akifika hapa atafika mbinguni, na maisha yake tafunguliwa kwa sababu baraka za Mungu ziko hapa. Haleluya! Ndio maana tunahitaji kupeleka injili. Tunachofanya ni kibaya, haiwezekani. Mkikaa kwenye ndoa kama hamtaki kufanya kazi, hakuna mimba. Tunangoja Mungu atusaidie tuzale umu. Mutazala mkingoja mbinguni, baba anasema baba tupe uzao, na mama anasema Mungu tupe uzao, nyote mnaangalia mbinguni, mtazalaka? Mtazalaka. Lakini ule bibi akipata saa mwingine garso yeye anayua anamuoa, unashangala anamzalisha. Hiko namna na saa wewe ulikuwa mjinga, si wewe ulikuwa naomba mbinguni. Mungu njoo kuye kuzalia kwa bibi yako. Hivyo hivyo ni habari njema. Mungu atawaleta watu. No, watasikiaje kama hakuna mhubiri? Tutaenda kwao. Kanisa ni bibi, ni mjumbe wa Yesu duniani. Na injili unaona kwa nini watu wamekuwa wamependa uchawi sana. Mtu akikuwa na shida anaenda kwa uchawi. Mtu akikuwa na kagonjwa kidogo anaenda kwa uchawi. Ni kwa sababu kanisa limeshindwa kuhubiri watu ukubwa wa Mungu. Wameshindwa kuomba ishara za Mungu. Baba, mtu akifika hapa kama na ugonjwa, kama na nini, kama na kifafa, apone. Baba Mungu, tunaomba leo hatutakula chakula mpaka tukuone Bwana. Walio na shida wakifika hapa wapate kupona, watapona. Lakini kama tunaanza kuenda kawaida, tunakuwa dini. Dini na fariji watu kwenye mapepo. Kwenye naomba mlipue mapepo, wanasema farijika. Na mapepo na ziko mle za asili. Poligamiko na kumenya mume wangu kumbe na grafre yake na babibi tatu na mwingine na mwingine. Utulia, tulia mama, ushakolewa, maskini Lazaro. Hii yangu ni poligami mtumishi. Hapana, tulia, hivi navyo tu vitapita. Mbona vitapita? Mbona? Ni pepo zinahitajika kulipuliwa, ni madhabahu inahitajika kushughulikiwa, ni roho na mizimu ya jamaa inahitaji kulipuliwa, na injili ingie kwa yule baba, na injili ingie kwa ile jamaa. Inahitaji kushambulia mipango bele mere aliyoingiza, bopere aliyoingiza, na ivunja na ilipua, watu waanze kuokoka humu. Umenileta ndani ya hii jamaa, umenifungua ili nifungue jamaa, umenifanya wa kwanza niokoke mjamaa ili jamaa yangu ifunguliwe. Kuna makusudi makubwa. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Weka mikono yako juu. Mimi sijui kama ninaeleweka, lakini nafikiri Mungu amefanya kile alikusudia. Na wewe jiulize, na kwenye huko na ushanguo mkubarabara, muko kubarabara kwenye na gari kikuu inamaliza na maisha ya wale watu ikitoka kwa fre. Mimi hata kusema hawa watu wako muhatari. Wewe unajua kwamba wakati uko kwa barabara uko hatari. Na hakuya kuwa na shetani. Taki unapanga vitu kwa barabara uko hatari. Magari zinaishaka kwa breki. Lakini hawezi hao wenyewe wako kwa hatari hawa. Acha niwaambie Yesu hapa. Ili labda breki kisha kwenye gari ngalao wakwenda wako na neno la Mungu. Huyu ananyamaza kukazi na huyu ananyamaza na yule ananyamaza na yule ananyamaza, lakini tunakuja kuomba. Tunawahubiri juu ya nini? Tunawasharge na ninyi mpeleke injili. Tunawahubiri na nyie mnaenda kuzaa. Kondoo zinapokula kisha zinaenda kuzaa. Na zile zenye hazizae kukifika mgeni wanachinjaka nyai zae.
Jogoo tu njo banachinjaka. Ao kuku kabisa yenye na watoto unaweza ichinja, si ndio inakuletea kabingine. Lakini hii yenye jogoo, kwa nini jogoo tu ndio wanachinjaka? Haina uzao ndani. Kondoo yenye na zalaka viwili vitatu, kuna yenye na zaa vitatu, kuna kondoo ingine na pitizie na zaa vitoto ine. Kuna mtu alinipigia akasema, mara hiyo uniandalie zawadi, mtoto yangu amezaa watoto watatu. Nikasema utaipata Goma. Mtu ashazala watoto watatu. Ha, nikasema ile ni kweli. Akasema chikopo cha maziwa. Nikasema ule ana merite kopa ya maziwa, watoto watatu. Mbuzi ambaye haizai ile itakuliwa kwenye harusi, itakuliwa kwenye misiba, kwenye misiba. Hata Yesu alisema mti usiozaa utakatwa. Huduma yenye haizae haina maana. Ambia jirani yako, huduma kama haizai ilikuwa juu ya nini? Ilikuwa juu ya nini? Kama MERVN haizai, kama MERVN haihubiri, ilikuwa Butembo juu ya nini? Ilikuwa Butembo juu ya nini? Ilikuwa juu ya nini? Hatukuitwa juu ya tamaa. Hapana. Hatukuitwa. Kuna wengine wamekuja mkazi ya Mungu juu ya tumbo, lakini sisi hapana. Mimi sikukuja mkazi ya Mungu juu ya tumbo. Hapana. Niliitwa na Mungu. Mungu akanichagua, akaniita, akasema utanipeleka kwa mataifa, utanihubiri, ndio, na haijalishi vita, nitakuponya na kila silaha. Kwa hiyo sihitaji chai ya ikulu, sihitaji chai ya watu ili nihubiri. Hapana. Hapana. Na hii ni tangu nilipoitwa, na siyakuwa na kitu tangu nilipoitwa. Hasa kama hatuzai, ya nini tuitwe? Ya nini tena tukae hapa? Haleluya. Tukikaa hapa mwaka moja na hatuzai ni magumu. Kwa sababu tunataka mwaka kesho tununue uwanja. Tutainunuaje? Watu waliookoka ndio wananunuaka uwanja. Watu wenyewe wanabarikiwa, wanapeleka zile baraka, wanazigawia kwa wengine. Nilibarikiwa leo, mhubiri alipohubiri nikabarikiwa, nikaombewa nikapona, nikaombewa nikajazwa Roho Mtakatifu, nikasikia nikafunguliwa. Na wewe ukifika utafunguliwa. Tunaenda, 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 tunakusanya na sema ukifika hapa tunapeleka upanga wa neno, tunapeleka upanga wa neno, tunapeleka upanga wa neno, halafu mlipuko ya uamushi inaonekana, inaonekana. Tunaomba Baba, kokote kwenye nilihubiri, nataka neema yako ishuke kule. Yule mwenye niliambia injili, lile neno lisiuawe, lile neno liote, lile neno lizae matunda, asumbuke mpaka kila pepo ya kutaka kuliongoa na ilipua kwa jina la Yesu. Asili yake roho ya dini, roho yoyote ya kulishambulia na ipiga kwa jina la Yesu. Utaona kwamba ile mbegu uliyoipanda itastawi. Na tunakuja tu nakuja kuombea kichwa yangu inaluma. Baba niponye kichwa yangu inaluma. Okay. Tena kesho, Baba kichwa yangu inaluma, niponye kichwa. Kumbe kichwa yako inaluma ni juu kazi haiko. Ni juu kazi haiko. Tukienda kuhubiri kutaonekana mwenye uko na kazi za watu watatu, anakupa kazi, kichwa yako inapona. Kumbe utaenda hubiri mtu, yule mtu ukimaliza kumhubiri, kumbe yule mtu ndio mkwe wako kwa watoto wako. Ah, mbona niliwaza huyu ni anakuja kwa Mungu, kumbe ndio mkwe. Niliposhindwa kuhubiri, tunacheleweshwa wakwe zetu, tunacheleweshwa kupata kazi.
Haleluya. Nani ananielewa hapa? Nani anaamua tuhubiri injili? Mwenyewe anasema tutahubiri injili mpaka ieleweke. Mpaka ieleweke. Nilitoka hapa nikaenda Beni kwenda hubiri mabarabara, masoko, mumakano. Ilikuwa wakati wa kipwa. Hata hapa Kitulu kuko kakano pale Kitulu. Si mnaona pale Kitulu kuko kano. Ukitaka kuendea Rwanda unaangalia upande wa chini hapa kwa barabara. Pale kuko kano wakati wa kipwa. Kule kote nikahubiri kule. Wakati wa chipu. Pa mama bashakaa kule na badada, mimi nahubiri kule. Siangalie sura zao kwa sababu wengine walikuwa wanaanza sema, kakiana ka mzuri lakini kaenda wazimu. Lakini nikaenda hubiri kukano ya Malepe nikakuta karibu 500 personnes iko pale na bibido wasichana wengine basikano hawa kule ni bajua kali. Kakiana kamzuri kana bala mzuri lakini ni muenda wazimu wa sasa hivi. Mwenda wazimu wa nini? Wa sasa hivi. Kule Mumatonge mtu akashimamisha Prado yake ananiangalia. Huyu mwenda wazimu mulwa na huyu. Prado yake ile asiye modeli. Niko pale nishabala mzuri lakini anasema mwenda wazimu. Mungu akanisaidia, mwenda wazimu mwingine akatokea mwa ile ile ropo ya Matonge, nikamwekea mkono akafunguliwa mwenda wazimu pale Matonge. Watu wakatoka mu maduka kule, nikahubiri nje, nikahubiri, nikaingia pale mudepo ya pombe, nikahubiri. Wale mwenyewe alikuwa anauzisha depo ya pombe akaokoka. Akaokoka pale. Sasa mimi nawaza ule mwenyewe alishimamaka na Prado yake sasa iko wapi? Nikimpata nitasema kushinda kwako ni wapi? Nikimpata namwambia sasa kushinda kwako ni wapi? Uliwaza kama wewe uko na Prado wewe peke. Sasa Mungu akanibariki kwa kazi niliyofanya, kwa kazi naendelea kufanya. Fanya kazi ya Mungu, Mungu atakubariki. Mnakimbia kwenye kazi, na bakilia basipite, abatapita, we ubiri. Chukua nafasi za unapozaa. Biblia inasema mbinguni ni furaha. Mbinguni inapofurahi inaacha. Nani anaacha tunafurahi? Ni mama fulani. Nani anaacha tunafurahi? Ni mama fulani. Baraka. Mtu mmoja kitubu, mbinguni kuna kwa furaha. Lakini mtu mmoja akijibiwa, akiomba, anafurahi na jamaa yake majibu yake. Lakini mtu mmoja mwenye dhambi na malaika mpaka wanafurahi. Mungu anafurahi kwa sababu mtu mmoja ameambiwa habari za Yesu. Leo utaanza kufurahisha Mungu katika jina la Yesu. Leo hii watu, mbingu itafurahi kwa ajili yako, na mbingu inapofurahi itaachilia baraka na mafanikio, na njia zako zitafanikiwa. Kila utakachogusa kitafanikiwa, kwa sababu sheria za Bwana umezishughulikia kwenye maisha yako. Tuna watu wanao matasa, matasa. Kanisa sio tasa. Kanisa liko na mbegu, na ile mbegu ni neno la Mungu, na ile mbegu ni Yesu. Tuipeleke kwa watu. Wengi ambao nimeombea walio matasa ambao wamezaa, unakuta kwamba anasema mume wako iko na mbegu iko mzuri, lakini mbona hakuna kuzaa? Lakini wamezaa. Baada ya kumwambia Mungu, saidia hii mbegu ikuwe na nguvu, roho iliyosimama juu ya hii mbegu tunaiharibu. Ile ile mbegu iliyoshindwa kuleta mtoto inaleta mtoto kwa sababu imeombewa. Tunahitaji kugeuka kuwa vyombo vya Mungu, tupeleke injili kwa watu wa Mungu. Wasichana wetu, tulikuwa na wadada, tulikuwa na ubiri nao Sengere, tushaenda ubiri kule Makanyangugu, tunatoka kule Mutiri, kule Makanyangugu, kule Makatere di Mate. Masenge Katere di Mate, Sengere 30 tumemaliza. Kule Makanyangugu, kule manini, tunasema twende wawili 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 wawili. Lakini wadada wa leo wako wapi? Injili haiko mroza wa mama, na maprobleme haingi kuu ya mdunia kama watu hawawezi fika kwa Mungu.
Inua mikono yako, sema Mungu nisaidie. Sema Bwana Yesu, siku hii ya leo nimeelewa mbegu yako iliyo ndani yangu ni kwa ajili ya kuzaa matunda.
Mbegu yako iliyo ndani yangu kwa ajili ya kuzaa matunda.
Kwa jina la Yesu Nimetambua makosa yangu, makosa yangu ni kutokukuhubiri kwa wengine, umaskini wangu ni kutokufanya kazi yako.
Kwa jina la Yesu. Nimetambua makosa yangu, makosa yangu kutokukuhubiri kwa wengine, umaskini wangu kutokufanya kazi yako.
Kuanzia leo nitaeleza Injili kwa wenye dhambi wanaonizunguka, wanawake na wanaume, masikini na matajiri, nitawapelekea ujumbe ya kwamba damu yako ina uwezo wa kusamehe dhambi zao.
Kuanzia leo nitaeleza Injili kwa wenye dhambi wanaonizunguka, wanawake na wanaume, masikini matajiri, nitawapelekea ujumbe kwamba damu yako ina uwezo kusamehe dhambi zao.
Jina lako lina uwezo wa kuponya magonjwa yao.
Jina lako lina uwezo kuponya magonjwa yao.
Jina lako lina uwezo ya kuokoa miili yao, ndoa zao, maisha yao, katika jina la Yesu.
Jina lako lina uwezo kuokoa miili yao, ya uzao, maisha yao, Katika jina la Yesu.
Jinsi napiga mikono, roho ya udhaifu, toka, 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 roho ya udhaifu, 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 roho ya udhaifu,
Napiga mikono, roho ya udhaifu, toka, jina la Yesu.